Wanatuchukia wale wale wale, kumbe wanaona gere wale wale, wameshakuelewa kweli.
Asante sana studio. Sio rushwa. Aha. Sikiliza basi. Nyewe watoto ngoja kwanza, mmeshakamata keki zenu? Mmeshakamata keki zenu? Ah, geukianeni. Aha. Wewe mlishe kaka, wewe mlishe dada. Ah, twende. Aha, mlishe dada, mlishe kaka. Wow. Makofi na vigelegele vya nguvu. Chukua watoto wadogo tafadhali. Binti yetu amependa kushinda siku ya leo, na ndio maana familia yake yote iko ndani ya ukumbi huu ikiamini kabisa tendo hilo analolifanya ni la ushindi. Ndio maana tunafungua champagne. Wataalamu wa champagne naomba wasogee. Wataalamu wa champagne naomba wasogee. Alafu wakati wa kufungua champagne, naomba kila mmoja atabasamu, hakuna kununa, ili champagne iweze kufunga vizuri. Nyewe mliozoea kununa, siku ya leo ni kucheka. Eh? Maana wengine kucheka bahati mbaya kama mgao wa umeme. Eh. Wengine kucheka mpaka mwanga mpaka siku ya sikukuu. Na tunazo champagne mbili. Tunafungua champagne ya kwanza kwa ajili ya biharusi mtarajiwa na mume wake mteule. Champagne ya pili kwa ajili ya familia zote mbili, yaani familia ya biharusi mtarajiwa na familia ya bwana harusi mtarajiwa. Sisi wengine Mungu atubariki kwa sababu tumefika siku ya leo hapa. Champagne tafadhali. Wataalamu wa champagne naomba binti jamani. Asante. Swali, umeolewa?
Ndiyo.
Una watoto wangapi?
Watatu.
Mungu akubariki sana. Kama hata champagne. Maanake huwezi kufungua champagne kama hujaolewa wala hujaoa. Hiyo ndio sheria ya champagne, hasa siku ya leo. Alafu huwezi kufungua champagne kama huna zaidi ya watoto watatu.